Yes. And that is how we start off Entertainment Thursday today with our artist of the day, our first artist of the day being Dan.
Yes.
Dan, mambo vipi?
Poa sana.
Uko mzima?
Nashukuru.
Na kwa wale ambao wanakutizama for the very first time, can you just introduce yourself to them? Who exactly is Dan?
Dan Mogore ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Ameokoka, anapenda Yesu, ni Mkenya. Yes.
All right. So kuna hiyo nyimbo ambayo tumetoka tu kusikiza sasa hivi. It's a collaboration that you've done with Guardian Angel.
Yeah.
Tell me about the song.
Correct. Nyimbo yenyewe tu ni inajieleza yenyewe. It's about encouragement. At least kujaribu kuambia watu kuna mtu unaweza ukamuita akakusikia. Hello inamaanisha ni Mungu, nikiwa na shida, nikiwa na hitaji lolote nataka kumweleza mtu. Mwanadamu anaweza kosa kunisikiza, lakini Mungu muda wote atanisikia. Yani inspiration tu ya kuambia mtu kwamba kuna mahali unaweza ukakimbia ukapata usalama, ukapata faraja kwa Mungu peke yake. Yes.
Beautiful message right there. Now, uliland aje on Guardian Angel? How did you get to have that collaboration or do work together?
Guardian has been a good friend for many years. Tulijuana kitambo, kwa hiyo ile katika harakati za kufikiria mtu wa kufanya naye nyimbo, nimefanya fanya na watu wengi nyimbo, lakini Guardian pia alikuwa ni mmoja ambapo nilimfikiria ni mtu ambaye tunaweza kufanya kazi naye kwa sababu pia ni mwimbaji anafanya vizuri. Wakati kwa najaribu nataka kutoa nyimbo ya Hello, nilimuhusisha na aka come through. Yeah.
Na ikakuwa ndo hivyo.
Kabisa.
Alright, so inspiration yako ya kuingia katika mziki ilitoka wapi?
It's a calling. Ni mwito. Mimi sikuingia kwa uimbaji, sikuwa najua siku moja nitakuwa mwimbaji. Lakini nimekuwa maisha yangu nilizaliwa kwenye kanisa dini. Lakini sasa kuna wakati nili make decision ya kukataka kuwa na ushirika wangu kivyangu na Mungu wangu. Na hapo ndo nilipata mwito wa kuanza kuwa mwimbaji, sasa kuimba nyimbo za Injili. Yes.
So your first recorded song ulifanya mwaka upi?
Kitambo 2010.
2010.
Yes.
That's when you did your first song, officially recording the song.
My first song, yeah. Kabisa.
What was it all about?
Ilikuwa ni worship, praise and worship songs. Yeah. Because I'm also a worship leader.
Okay. So hiyo journey kuanzia huo wakati 2010 ambao ulirecord your first song to now, how would you say that journey has been for you?
Haijakuwa rahisi hivyo, mambo yamekuwa mengi. Kuna time pia nilistop kuimba around 7 years from 2013 mpaka 2020. From 2020 sasa ndo nimekuwa nikiimba consistent.
7 years ni nyingi ukiwa umeamua hata nitulize mwanzo, sababu zilikuwa zipi?
Yes, ni nyingi eh. Kabisa. Sababu zilikuwa ni nyingi, ila kuna wakati niliwahi, sita kwenda kwa detail sana, lakini kuna wakati niliwahi jiunga na kanisa fulani likanirudisha nyuma kidogo. Hiyo ni story for another day, kwa sababu tukianza kuongelea sasa hivi tunaweza tukamaliza hapa one hour.
Okay. I feel like I'm interested to know at least some bits. Kwa sababu wafanya ngoma za Injili, right?
Yeah.
Alafu wasema kanisa ambayo ulijiunga nayo ndio ilifanya uka slow down.
Yani nifupishe ili nifupishe isiwe ndefu sana.
So tafadhali.
So kila kanisa yenye unaenda ama sio kila kanisa yenye unaingia ukiamini kwamba ina mwabudu Mungu wa kweli. Unaweza ukaingia kwenye kanisa ukakuta unamwabudu Mungu badala ya kumwabudu Mungu. Sababu niliingia pale nikifikiria, pengine hili ni kanisa nzuri na mwabudu Mungu. Unakuta watu wote hapo ni mami daddy, mami daddy, wanaita pastor mami daddy. Kwa hiyo nilivyojiunga na ile kanisa lilini waste. Kiukweli wale watu wanajua maisha yangu yalishuka. Kama ni kurekodi sikuwa na rekodi. Tuko pale kwa sababu badala umtukuze Mungu unaambiwa sasa wewe unafaa chochote unataka kufanya muuzishe sijui babako sijui nini, huyu ndo babako. Afu yeye mwenyewe anakuambia I carry the grace.
Yeah.
So chochote anakuambia ni kama vile anakuogopesha, lakini kwa njia moja au nyingine usipokuwa na ushirika wako na Mungu atakupotosha. Thank God for COVID. COVID wakati ilikuja ilitupatia muda mzuri wa kujirudia na kuwa na ushirika na Mungu. Kwa hiyo ilikuwa ni personal relationship wakati wa COVID, uko wewe kwa nyumba, wakaeka ile curfew, hakuna kutoka. Kwa hiyo tukawa sisi wote tunakaa kwa nyumba. Kwa hiyo ndio muda nilipata sasa muda mzuri wa kukaa mimi na Mungu sasa. Ndio Mungu akaniambia hapa ulipo, torokea maisha yako.
Yeah.
Na toka 2020 ni miaka michache nimefanikiwa kufanya nyimbo nyingi, collab nyingi. Nimefanya na Good Luck, nimefanya na Guardian, nimefanya na Deno, Komando wa Yesu, Alikuana, Masi Wairegi, na zote zimekuwa zikifanya vizuri. Kwa hiyo naweza sema kwamba ni wakati mzuri Mungu alinirejesha.
Ashasema.
Yeah. Yeah.
Alright, so nakubaliana nawe kabisa kwa sababu We've seen people get into religion so much that they no longer praise God, they are praising that religion.
Na very true.
Na tumeona zingine zinakuwa kama ambaye ni cult. I mean, we saw ile mambo ya Shakahola watu wana so I get what you're saying, and mtu anafaa awe na personal relationship with God.
Ni cult, yeah. Somehow ni cult kabisa. Yeah. Na Mungu wako.
Yani wewe ilikutake 7 years.
Yaani mjue Mungu zaidi ya pasta wako na zaidi ya kanisa lako. Yes.
Unique, unajua pastor ama unajua Mungu?
Kwa sababu kuna watu wanaamini kwamba yani nikiwa karibu na pasta niko karibu na Mungu. Na ukiangalia New Testament, purpose ya New Testament ilikuwa ni kwamba Yesu alikupa access direct kwa Mungu. Kwa hiyo hata ukiwa nani una uwezo wa kumfikia Mungu bila kupitia kwa pasta. Lakini pasta wa madivert siku hizi anataka upitie kwake ndio ufikie Mungu.
Yeah, which is unfortunate.
Anaona yeye anasema mimi ndio nimebeba neema yako, bila mimi huendi popote.
Yeah.
Mpaka anakuambia ukitoa hela yako hapo unabarikiwa. Hela yako si lazima umpe pasta. Hela yako kula, shiba, shughulika na vitu vingine alafu mfanyie Mungu kazi.
Yeah, ukitaka kutoa pia waweza toa.
Kabisa. Toa kwa hiari kwa sababu Biblia inasema umebarikiwa mkono unaotoa kwa hiari, sio kwa kulazimisha.
Yeah.
Lakini siku hizi ni kama unapushiwa, usipotoa wewe utalaniwa. Wewe inakuwa ni kama ni vitisho. Ndio maana utakuta mtu anajitoa sana kwa kanisa, lakini maisha yake yanashuka sana.
Yeah.
The more anajicommit, hajajicommit kwa Mungu, amejicommit kwa pastor na kwa kanisa. Anasahau kwamba unaweza ukajicommit kwa Mungu sana. Kila kitu unafanya unataka Mungu apate utukufu, si mtu apate utukufu. Lakini siku hizi unakuta mtu akitaka ajue, akitoa anataka kanisa imrecognize.
Yeah, ajulikane yeye ndiye aliyetoa.
Lazima pastor ajue mimi ndio huwa ninatoa sana. Kwa hiyo inakuwa ile motive inakuwa ni mbaya.
Yeah.
Inachangia watu wengi kuona kama kanisa haina ukubwa ama haina umuhimu sana. Lakini kanisa ni kitu cha maana sana, especially kwa society. Ndio maana utakuta kama sasa hivi kanisa linashuka kwa sababu misimamo yao kidogo inachanganya.
Yeah.
Inabidi kanisa lijirudie. Yes.
Nakubaliana nawe kabisa manake as in these are things that we've been witnessing. I mean, we're seeing some pastors on TikTok and whatever they are doing on there is not really reflecting to what they should be doing.
True.
And yeah, mtu ajijue mwenyewe na awe na a personal relationship with God and then now mambo yatasonga. Tuseme watu wasiende kanisani, kanisa ni muhimu. Nenda kanisani but have a personal relationship with God.
Kabisa.
Would you say that maybe haya mambo ya dini saa zingine pia yanarudisha nyuma waimbaji? Wao umesema ilikurudisha nyuma. For the longest time people have been complaining that gospel music sasa hivi ya Kenya haiko pale ambapo ilikuwa. There's a time gospel music was the it in this country. Yani hata gospel awards za Kenya zikifanyika and all that, we had secular artists wanting to be recognized that they are there and all that because gospel music was running the show in Kenya. Right now we cannot say the same. I mean, naona inaanza kurudi lakini bado. Waweza sema yani nini inachangia kwa gospel music kutokuwa pale ambapo ilikuwa like some years back?
Kwangu mimi huwa nina wazo tofauti. Hiyo gospel iliyokuwepo haikuwa gospel. Ilikuwa ni industry tu, ni biashara tu. Kwa sababu ukitaka kujua haikuwa gospel, kuna wimbo uliimbwa tuseme let's say 2013 na kuna wimbo uliimbwa 20, let's say 204. Like kama nyimbo za Angela marehemu ziliimbwa nyuma za wasanii wenye walitoka gospel wakaenda secular, lakini hizo nyimbo tunazisikiza mpaka sasa hivi. Watu kama Kigame waliimba nyimbo za kitambo, tunaomba uwepo wako uende nasi. Kuna nyimbo zilikuja zikaimbwa 2014, sasa hizi hatuzisikii. Lakini una prefer usikize nyimbo ya 202, 208, mbona message chenye walikuwa wamebeba haikuwa message, ilikuwa tu ni vitu za kusisimua. Na vitu za kusisimua tu unataka kuimba kulingana na vile wanadamu wanakupatia direction, na hiyo ndio kitu ili mess. So watu wakawa wanajiona kwamba niko kwa gospel. Gospel, nafikiri hata wewe uliimba wimbo E baba, e baba, e baba, pokea sifa, uliimba ukiwa mdogo.
Yeah.
Mpaka sasa hivi tunauimba kwenye kanisa, mbona hujaiisha? Tafuta wimbo, niambie msanii mmoja mwenye alitoka kwa gospel, wimbo wake wenye unachezwa mpaka sasa hivi.
Ambaye alishatoka saizi ameingia secular.
Mwenye ametoka kwa gospel. Gospel moja yenye ulisikie, kwa sababu huo wakati watu wanasema gospel ilikuwa juu.
Yeah.
Nipatie wimbo mmoja wenye ulikuwa gospel, wenye ulihit hiyo season mpaka sasa hivi tunausikiza.
Nisaidie DJ. Ni gani wewe ndio unachezanga hizi muziki gani ambayo ilikuwa back then na mpaka saizi bado inaingia kwa playlist yako ukicheza gospel?
Kwa sababu upi?
Kwenye walitoka?
Wale ambao walishaamua sisi tumenawa.
Hakuna.
Hakuna?
Because hazikuwa gospel, zilikuwa ni nyimbo za kusisimua. Mtu anaimba kulingana na vile anaambiwa, instructions za watu. Kwa hiyo Ilirudi chini, lakini Mungu anabaki kuwa Mungu.
So wewe wasema kuwa back then ambayo tunasema gospel ilikuwa ime take over, it was just the industry, not Oh.
Kuna hizi business ni industry za watu. God is the same yesterday, today and forever. He never change. Hakuna kitu eti inaweza kuja ipandishe Mungu halafu imshukishe. He's the same God. Ukisema eti gospel ilikuwa juu na ikashuka, ni kumaanisha Mungu alikuwa amepanda akashuka.
Shuka.
Mungu hapandi wala hashuki. Yaani God, he remains God in every season. Mungu ni Mungu. Hakuna kitu ya kumpandisha ama kumshukisha.
Kwa hivyo
Anabaki kuwa mbigi, kama alikuwa mbigi ni mbigi. 24/7, kila minute, kila second, Mungu ni Mungu.
Kwa hiyo sasa hivi according to you, like we are in the right place.
Kabisa.
Kwa sababu industry haivumi as much.
Kabisa. Sasa hizi kwanza wenye wanaimba gospel waimbe maandiko.
Lakini sasa mwatengeza vipi pesa zenyu? Hela zenyu mwatengeza vipi?
Yes, Mungu kwanza unafaa ujue gold and silver belongs to God. Wakati una serve God, unafaa ujue una serve nani. He's the King of Kings. He's the possessor of heaven and earth. Hakuna kitu eti ati unaimba eti sasa unasema unafanyia God favor. Actually kuimba ni opportunity. God akikupatia hiyo ministry ni opportunity amekupatia tu. Unafaa ujue ni privilege. Even to be called a gospel artist is a privilege. Kwa sababu Mungu anaweza akatumia hata hii taa yenye imenimulika hapa iimbe. So ni privilege umepewa tu serve God. Wewe akikupatia hiyo gift anajua atakusustain. God akikupatia gift anajua hii gift itakufungulia njia, because Bible inasema kipawa cha mtu mfungulia njia. Wakati uko na gift, hiyo gift itumie vizuri, Mungu atakupeleka popote. Ni gospel artist wengi wenye tumeona hata kina Don Moen, they're very rich, kina Snatch, very rich.
Yeah. Yeah.
Mbona watu jei kuwasikia kwa club wameenda kuimba club ndio wakuwe na pesa, ama kung'ang'ana kutafuta kika ama gigs ndio upate pesa mingi? God ako na uwezo wa kuprovidea mtu. Ni wewe tu jielewa na ukimbie kwa laini yako.
Okay.
Hatutawahi kuungana. Ukikimbia kwa laini yako pesa zitakutafuta tu. Mbona mimi sijai kosa hela? Since nianze kuimba gospel, sijai kosa hela. Zinakujaga tu, zinakutafutaga tu. Bora tu ujue stand yako na ujue unatumikia nani. Mungu ni tajiri kuliko kila mtu.
Kweli Mungu ni tajiri, he's the owner of silver and gold, all of those things are his.
Oh yes. Oh yes. Kabisa.
Kwa hiyo sasa wewe umesema gospel ibaki kuwa ministry and not an industry.
Gospel ni ministry.
Okay.
Actually lazima ujue umeitiwa nini, na sisi wote hatuwezi fanana. Kuna yule ameitwa wa kuimba nyimbo za kuencourage peke yake, kuna yule ameitwa wa kuimba worship peke yake. Wewe kimbia kwa laini yako. Bora tu najua mimi sijatoka kwa maandiko na sijatoka kwa njia za Mwenyezi Mungu. Ninachokifanya kinaendana na maadili ya Kikristo. Yaani wacha mtu akikuona kutoka mbali anaweza relate na wewe. Wacheki mtu kama Petro, kuna time alisema, Yesu mimi sikujui, mimi hata simjui. Wewe Yesu mnamwongelea simjui. Hata kama mbona hata vile unaongea tu kama Mkristo. Mbona hata vile una behave tu ni Mkristo. Yaani kuna mtu hata uhitaji kumwambia wewe unaimba gospel. Akikuona tu atasema, this is a gospel artist. Vile tu unaimba, vile tu unaongea. Atajua huyu ni wa gospel.
Yeah.
Lakini huyu ana zake tu. Kwa hiyo haijifichi.
All right, we get you on that.
Yes.
Now, kuna ile nyimbo ambayo umefanya na Good Luck.
Yes.
Tell me about that song, how it came to be, wewe kupatana na Good Luck and nyimbo yenyewe kuwa ilivyo sasa hivi.
Good Luck alikuja hapa, I think ni 1 year ago. Alikuwa huku Nairobi tukakutana. Pia kuna mtu aliniunganisha naye, lakini tumekuwa tu tukiwasiliana. So wakati alikuja ilikuwa rahisi kukutana na kufanya nyimbo studio, tukaiachia. Nyimbo yenyewe ilikuwa inajiita Najidai. Najidai ilikuwa ni nyimbo ya kujisifia yale mema Mungu amekutendea. Yes.
Uko na hiyo ngoma?
Yeah.
Tuweza tukaisikiza alafu turudi tumalizie.
Kidogo.
Alright. Najidai. Yes, and that is the song that he has done with Good Luck, that is Najidai. It's a beautiful song.
Thank you.
So wewe ndo uchague nani ambaye utafanya kazi naye. Waangalia nini?
Talent ni kitu cha muhimu kwa sababu Mungu anapenda standard na pia Mungu anapenda vitu vizuri. Alafu pia inategemea na mtu. Unajua kuna mtu hata mkafanya naye nyimbo mta blend tu. Na kuna mwingine ukijaribu kufanya naye unaona kidogo sauti yake, vitu zile anafanya pia pengine amta blend poa. So unatafuta tu mtu unaona huyu tunaweza fanya naye.
Naangalia mtu ambaye pia mnaendana.
Yeah.
All right, Unique, uliza swali.
Since umefanya kolabo mingi, what is your favorite collabo?
Yes bro.
Collabo yenye uliona tu ile yenye tu ulianza you ku struggle sana kupatana na artist na ikaenda through.
Nyakati zote. Nyakati zote was my favorite.
Ana play safe. Chagua tu moja.
Nyakati zote was my favorite.
Oh, Nyakati Zote.
Nilifanya na Deno, inaitwa Nyakati
Oh, yeah.
Yeah, they know, yeah.
Okay, nilikuwa nadhani unacheza safe, unasema nyakati zote like kila wakati.
Zote hapo.
But okay. Yeah, my bad.
Inaitwa Nyakati Zote.
Yeah.
Nyakati Zote. Okay, zote ni nzuri kwa sababu nyimbo zangu zote naona hazikuwa na ugumu. Kolabo zote nimefanya hazikuwa na ugumu. Na zili flow tu poa. But Nyakati Zote naipenda kwa sababu za worship song, inaongelea Mungu peke yake. Hakuna mahali nimejifariji, hakuna mahali nimesema anything, nimeongelea tu purely worship. Yeah.
Wow. Now, there's another song in it, Usinipuuze, the one you're promoting right now. What about it?
Usinipuze, yeah, Usinipuze is my latest song, yeah. Usinipuze ni ile tu ni message tu na pass kwa watu kwamba leo tumekutana na wewe hapa tujuane, sijui kesho nitakupata wapi. Kwa hiyo napokuona nisikupuuze tu, yani kwa sababu sijui leo Mungu anaweza akakutumia akakuinua wewe ukakuwa baraka kwangu, ama akaniona nikakuwa baraka kwako. Kwa hiyo mtu yote unayekutana naye kwenye maisha ni mtu wa maana sana, usimpuuze tu ukasema ah, huyu sasa kwanza hata alivyovalia, anavyoonekana, pengine hatuwezi kusaidiana na kitu, lakini hujui kesho Mungu anamweka wapi. Kwa hiyo ni nyimbo tu ya kukualert tu, yani usimpuuze mtu yote, kila mtu ni wa maana na ana umuhimu kwenye maisha yako. Yes.
Sema wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Kwa hiyo usipuuze mtu yoyote, manake hujui kesho yake itakuwa vipi.
Ndio hiyo sasa. Usimpuuze mtu yote. Kweli, kweli.
Kuna kitu umetaja nikaona kuwa most of the times artists wa gospel huwa wanaimba, hata si gospel peke yake, mtu akitoa nyimbo ambazo ni za kufariji mtu huwa zinasonga sana.
Sana.
Kwa nini? Mbona nyimbo za kufariji huwa
Kwa sababu watu wanapenda faraja. Hakuna mtu apendi kuambiwa kesho uta make it. Na hiyo pia kuna watu wanatumianga advantage ya kupora watu kwa sababu kila mtu anataka faraja. Yaani unataka hata mtoto wako usipompa faraja kwenye masomo pengine utakuta hata perform vizuri. Unakuta hata mtu, unajua kila mtu ni wa maana. Maana unasema usimpuuze mtu yote. Yaani ukimpa mtu faraja anafarijika, anajisikia kufanya. Hata kama leo amekuja hapa, kama wewe umekuja asubuhi, kutana na mtu amekwambia, dada unakaa vizuri, unapendeza, na kweli unapendeza. Unaenda unasikia roho yako iko juu. Ukimaliza show mtu anakuencourage kwamba, thank you, umefanya kazi nzuri. Unakuwa na hiyo faraja. Kwa kila mtu anapenda faraja. Ndio maana ukifanya wimbo wa kumfariji mtu unaenda haraka, kwa sababu kila mtu anataka kusikia neno la kumfariji.
Yeah.
Especially kama sasa hivi nchi yetu inataka faraja, hata rais mwenyewe anataka faraja, kwa sababu hakuna mtu apendi faraja.
Sana.
Yeah.
So ndo maana huwa
Na hata ukiangalia 90% ya maneno yenye yako kwa Biblia ni faraja. Usivunjike moyo, niko na wewe mpaka mwisho wa dhahari. Unakuwa na confidence. Ombeni lolote mtakalo nitawapea. Hauwezi kumwomba baba mkate akupe jiwe, hiyo ni faraja. Yaani 90% ya maneno ya Biblia ni faraja. Kwa sababu ndio maana maandiko yanasema adui anakuja kuiba na kuharibu na kuua, lakini Yesu anakuja ili tuwe na uzima, tena tuwe nao tele tele. Kwa hiyo bado hiyo ni faraja.
All right, so that's a free tip to someone who's just looking to get into the industry.
Yes.
Ukiimba nyimbo zako za faraja zitasonga mse, zitasonga.
Sana. Sana.
Now as we come to the end of the interview, unaweza kuelezea watu pale ambapo watapata nyimbo zako na wewe mwenyewe pia kwa social media wanakupata vipi? Kamera yako ile pale.
Nyimbo zangu zote YouTube ziko, Boomplay, Spotify, TikTok, Facebook, Instagram ni Dan Mogore. Mogore ndio huwa inachanganya watu kidogo, wengine wanaita Mogure lakini si Mogore, ni Mogore. Ukiandika tu Dan Mogore kila mahali utanipata. Na pia nimenominatiwa kwa East Africa Award. Unaweza ukavotia Hello kama Collab of the Year na Jidai kama Song of the Year, na Rinki itakuwa on kuanzia tarehe 17 next month, yeah.
So you have two categories that you've been nominated on.
Kabisa. Na Usinipuze pia kama Video of the Year. 3 category.
Ah, tatu.
Yeah.
Ah, now they know where to go and find you on social media, so watakufuata huko waweze kujua vile ambavyo watakuwa wanakuvotia on
Yes. Kabisa. Wapate more details, yeah. Yeah. True. Kabisa.
those particular categories. Thank you so much for coming through to the show.
Thank you for having me.
You are a talented artist, so keep doing what you're doing and all the best.
Asante. Thank you so much.
All right, this is where we end this particular interview, but don't you go too far because we have a lot more in store for you. Entertainment Thursday it is. Stay tuned.